Makato kodi ya majengo kwa LUKU kuanza kesho. Utekelezaji wa ukusanyaji wa kodi ya majengo kwa kutumia njia ya umeme yaani LUKU utaanza rasmi kesho Agosti 20, 2021 na kwamba utahusisha mita za umeme za aina zote, ambapo kila mnunuaji wa umeme atakatwa shilingi 1000 kwa mwezi kwa nyumba ya kawaida na shilingi 5000 kwa mwezi kwa kila sakafu ya ghorofa. Utekelezaji wa sheria hiyo mpya ya kodi utafanyika kwa usimamizi wa Mamlaka ya Mapato nchini yaani TRA na TANESCO, ambapo viwango hivyo kwa sasa ni shilingi 12,000 kwa jengo la kawaida kutoka 10,000 iliyokuwa ikitozwa hapo awali na shilingi 60,000 kwa kila sakafu moja ya ghorofa kutoka shilingi 50,000 ya awali. Taarifa ya Kamishna Mkuu wa TRA Alfayo Kitada imesema utaratibu wa makato ya kodi ya jengo kwa mfumo huu imekuja kufuatia marekebisho ya sheria ya kodi ya mamlaka ya serikali za mitaa iliyopitishwa na Bunge la Bajeti kwa mwaka 2021, ambapo viwango vya kodi vimebadilishwa. Taarifa rasmi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, taarifa kwa umma, utekelezaji wa ukusanyaji kodi wa majengo kwa kutumia njia ya ununuzi wa umeme. Serikali imeanza kutekeleza kwa kukusanya kodi ya majengo kwa kutumia mfumo mpya wa ukusanyaji kupitia ununuzi wa umeme. Utekelezaji huu utaanza rasmi tarehe 20 Agosti 2021 na unafanyika chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania yaani TRA kwa kushirikiana na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, ukihusisha mita za aina zote za umeme. Utaratibu huu unafanyika kufuatia marekebisho ya sheria ya kodi ya mamlaka ya serikali za mitaa sura ya 289 iliyopitishwa na Bunge la Bajeti la mwaka 2021, ambapo viwanja vya kodi ya majengo vimebadilishwa. Viwango hivyo kwa sasa ni shilingi 12,000 kwa kila jengo la kawaida ndani ya kiwanja kutoka shilingi 10,000 iliyokuwa ikitozwa awali na shilingi 60,000 kwa kila sakafu ya ghorofa kutoka shilingi 50,000. Hata hivyo, kwa upande wa halmashauri za wilaya na miji midogo, nyumba za ghorofa bila kujali idadi ya sakafu zitatozwa shilingi 60,000. Kwa njia hii mpya ya ukusanyaji wa kodi, kila mnunuzi wa umeme atakatwa shilingi 1,000 kwa mwezi kwa nyumba ya kawaida na shilingi 5,000 kwa mwezi kwa kila sakafu ya ghorofa. Kwa wale wanaotumia mita za ankara watalipa kodi hii kwa pamoja katika ankara ya mwezi. Kwa wamiliki ambao majengo yao hayajapata umeme wataendelea kulipa kodi hiyo kwa kutumia mfumo uliokuwa unatumika hapo awali, ambapo ni njia ya simu ya mkononi na benki, baada ya kuipata namba ya kulipa malipo control number, mpaka hapo watakapoingiziwa umeme. Wamiliki wa majengo na wananchi kwa ujumla watakaokatwa kodi hiyo kimakosa na wale watakaokuwa na malalamiko mbalimbali watatakiwa kufika katika ofisi za TRA zilizopo karibu na maeneo yao kwa ajili ya kushughulikiwa. Ikumbukwe kwamba kodi ya majengo ilikuwa ikikusanywa na mamlaka za serikali za mitaa, ambapo mwaka 2016-2017 jukumu hili lilihamishiwa TRA na hadi sasa inaendelea kusimamia jukumu hilo.